Hey guys, another day in the office where someone claims or alleges that there is a company, a travel agency that has actually scammed them in the name of taking them to a country, of which I would like to converse with him. But first, I want us to go through the text that I went through and I asked for more evidence, which was sent, which I'll be sharing with you here. So without delay, let us just get into it. So these are some of the messages that have been sent, okay? Help me understand this. You have not been communicating to me for the last 1 month. Have been waiting for up to count to 14 to 21 days since December 13th last year, and you were unable to tell me when the days were to elapse. You talking of mid-March next month for the offer letter to come. Now the big question is that if the offer letter has taken more than 2 months to come, then the visa will take years to arrive and traveling will never come. And you still consider me to continue patiently waiting for unfulfilled promises where you have committed my money, and you are expecting me to continue giving you more as you cook lies to feed your patient client who hails from the village and doesn't know how to place job abroad and he's relying on you. After that, a flashback of how you have been giving me information, it changes every now and then. And when I ask you of what you said earlier, you say, wewe ndiye haukuelewa. Okay, so there is a conversation between, this is MACMA Agency, Marianne MACMA Agency. Okay, so do you know how you responded after I told you I can't find your name under NEA? When Chris called you, you know what transpired to an extent. You told him that he is intimidating you after inquiring your legitimacy or your legitimacy, kizungu wewe, your legitimacy to an extent. You asked him, ulikuwa unamtuma wa nini kwetu basi kama ulijua hatuko registered? The tune changed from we are registered ni vile hatujapewa certificate to kama unajua hatuko registered, and many, many, many issues. To make the matter worse, you asked me about Chris and I told you, yes, I know him. Nikakuuliza anything the matter with him? Confidently, you said not really. Have a thoughtful day, Marianne Alaka. So this lady by the name Marianne Alaka appears to be the one who is conning people through MACMA Agency anyway. Why all this? And I have just explained to you the reason mbona offer letter zilichelewa. I talked with Chris na akaanza kuniambia venye mbona sikuambia hatuko registered, and I told him ni sad pekee tunangoja and blah blah blah. Okay, so the story continues and more charts there. Okay, so that is the MACMA Agency agent and the claimant that the money has been sent. So these are some of the conversations. You can either pause the video and go through them slowly, and then you can have your conclusion to them, how you find them. Okay, ulituma pesa kwa MACMA account, not Marianne. So if you want a refund, I am not the one who is responsible. Fika kwa ofisi, I'll direct you to the director. I'm enjoying the way you're talking. These are conmen. Kambia, what's the name of the company? Kaniambia, but then before there was a this sound.
Okay, Turkey tulikuwa na some delays, sijui ni juu ya watu wengi ama tulikuwa na, that's why offer letter zinatoka moja moja. Unaweza kuta in a week ni moja, hiyo ingine haijakuja, but sasa zenye wenye watu hawajapata ziko almost early March hapo zitakuwa zishatoka and you're good to go. So ni offer letter tu. After offer letter imetoka sasa, unaenda embassy, then after embassy unakaa tu few weeks, alafu visa, your visa is out.
Okay, so that is Marianne from MACMA. Then I was sent these documents, but I couldn't open them because they were exposing the details of an individual who is affected in this story. So nikaona, let me kwanza nimuulize, which of course you can see me after covering the details. Nimemuuliza hapa hivi iko sawa, covering the credentials, hajanijibu, but if we go through, you can see this is a MACMA Travels Limited, where what? Where dreams are unlocked. Okay, Yeah, Magma Limited, where dreams are unlocked, visa processing agreement. This contract being signed between by and between first party, of which may cover the name, but Magma Travelers name was Jane Dunge, address Nairobi, is signed, blah blah blah. Okay, you can see that is it. Then they are, where is the, do they have contacts here? Yeah, they have contacts of travel blah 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 agency, which of course I think it will be also good to try and call them and see whether they can take our phone and ask them on this specific client who apparently has lost their money to this agency, which is called Magma. Though it is not the right time, but we don't have time as well. So money doesn't know time. Okay, 07. Oh, we will call later. We will call later. Let us just continue with the documents, guys. Okay, because that will delay us. Let us go back. Then there was another document. This was the agreement between the two. Okay, terms and conditions of the contracts. Both parties have agreed a visa processing fee of the amount indicated on the official receipt, number 110, total non-refundable. Oh my God. Both parties have agreed that the visa processing fee does not include non-refundable embassy fee. Both parties agree that the decision to grant or denied a visa is the sole prerogative of the in case of rejection of visa application, no correspondence will be entertained and no visa fees will be refunded. People, you should be reading these things. You should be reading these things, please. In case of a visa refusal by the embassy, Macman Travels Limited will take point in reapplication for another visa for any other country that the client will have selected. Both parties have agreed that it is the discretion of Macman Travels Limited to determine visa, ticket and package charges. Macman Travels Limited has not lured the applicant to make any payment for service rendered without applicant's will. You understand these things? So when you sign these things, maze, you are unajifungia. Okay? Macman Travels Limited agrees to fully provide the agreed services, include association of the client with responsible persons to receive, accommodate the client, assist in getting a work permit and a job where applicable. The terms and conditions shall be, shall ujue ni must, shall be governed and construed in accordance with the laws of Kenya. Any claims of disputes arising in relation to the service provided by the Macman Travels Limited to the applicant shall be subjected to the exclusive jurisdiction of the courts in Nairobi. Applicants expressly declare that they have read the terms and conditions and blah blah blah. Ukisaini hizi vitu manzo umejifunga. Anyway, umeiona. So you can zoom in slowly and read that thing. Uone venye huwa mnajifunga. So make sure you read these things. And then the amounts that are needed and non-refundable, you can clearly see here, it is 250. Yeah. 200 and upper 250. Can you see that? Yes, here 250. Apparently, our client alikuwa ashalipa 20,000, 20,000. So this is what is going on, guys. And you need to be careful. You need to be careful on this. Okay, so without further ado, I'll be calling that guy, of which I'd like to hear more from his side. Ama ni aje wasi? Unanisikia? Unaongea na umbali, sijui kama ni sauti yako ama something.
Hapana, sasa niko sawa.
Eh, hapo sasa uko sawa. Nilikuwa nimekutumia documents hapo uangalie kama, sijui kama utaangalia sahi. Nilikuwa nimekutumia documents uangalie kama ziko sawa so that as I put them up there, Macma ionekane, jina za the person imeficha.
So kulienda aje? Ameenda wapi? Home ama ng'ambo?
Ameenda ako nyumbani, hajaenda, si mambo iliharibika.
Oh,
Huyu what happened ni ile inge tamaa, like mi nataka kwenda ng'ambo, nataka kwenda kufanya kazi huko. Akakuwa ako na ile intimacy. Akanipigia akaniambia nataka kwenda kazi na nini nini, nikamwambia ni sawa, nitakutafutia agent anaweza kukupeleka na bila shida yoyote.
Okay.
So ikakuwa like akiniambia hivyo, nikamwambia ni sawa, nikamwambia but kitu ya kwanza before hata ufikirie unaweza enda ng'ambo, unaweza fanya nini, enda uapply passport, siku hizi hata zinakaa sana.
Yes.
So kijana yangu nikamwambia enda uapply passport, ikitoka kutoka hapo sasa unaweza ile pesa umesave sasa unaweza anzia kutafuta agent na nitakutafutia agent mzuri. So before itoke tutakuwa nimepanga mambo yangu. Back to my mind mimi nikajua passport siku hizi hata zinakaa miezi 2, so before hata afikirie itoke nitakuwa nimefikiria wacha mi because like nilikuwa shule, so wacha niende nisome nimalize exams zikitoka nikimaliza exam nitakuja kushughulika sasa mambo ya kijana nataka kwenda ng'ambo. So mi niliachia story hapo na nikamwambia ni sawa, we ikitoka ni sawa, utaniambia, utani update.
Yes.
Passport haikukaa, ilikaanga 2 weeks ikatoka. Sasa ikitoka mi niko in my exam period, so singeweza to like kuconcentrate na ni nini inafanywa ni nini. So alinipigia akaniambia passport imetoka, akanitumia picha, akaniambia ndio hii na everything. So after passport imetoka na everything, akaniambia amejipanga venye amejipanga. So nikamwelezea, niliangalia nikamwambia Lisha ako na shida, huyo sister yake mwingine na yeye sijui anaitwa aje, nikasikia bado ako na shida, nikamwambia watu wako na shida, so usiconcentrate na wao, wanaweza kuficha. So yeye saa ile nilimwambia watu na waangalia wapi, si mimi nilimwambia ni TikTok. So yeye akawaangalia, akaingia TikTok kutafuta wale watu wanampeleka nje.
Okay.
Si akaenda akakutana na huyu msichana TikTok. Huyu ni agent sasa wa MACMA.
Yes.
So akaingia wakaanza kuchati na yeye, so aka exchange number, wakapigiana. So yeye akaniambia yeye alikuwa ananiambia venye msichana amemwambia, lakini ananiambia ni kama amefanya uchunguzi because aliniambia hii ni kampuni kubwa imepeleka watu wengi sana nje nini nini. Na amenielezea hata hawana siri, ukilipa deposit wanakupea receipt. Si unaona receipt ingi amepewa ile ile alilipa.
Yes. Ila 20,000.
Na wanakupeleka ina take 21 days, 21 days offer letter inatoka. After offer letter mnaenda embassy and within that one month wewe unakuwa umeshaenda ng'ambo. Ah, ni sawa. So wamewambia, amekwambia pesa wana mshahara itakuwa pesa ngapi? Akaniambia kazi ya kuku saa hii inaletea between 80 na 120,000. Ah, ni sawa sawa. Kama inaletea hapo kama amekuwa sure, mimi nilimwambia kama amekuwa sure 50,000, 60,000 and above, na ni basic, najua ukienda ng'ambo ukistruggle, ukiamua utalala utapata pesa. Hivyo ndivyo tuliongea na kijana yangu. Nikamuuliza kampuni inaitwa aje, akanielezea, nikamwambia nitumie details zake, wakaongea. So alinitumia hiyo jina MACMA. So siko concentrate mimi kwenda kuangalia MACMA ni nini inahusu nini, so nikaachana na kijana yangu, akaendelea. So alikuja kunipigia tena after msichana amemconvince, amemuelezea venye wamepeleka watu wengi. Sikujua mimi watu wanaendanga airport kwenda kurecord vitu.
Unaweza rekodi
Mtu ameenda airport, ameenda amerecord, yani wanaenda photoshoot airport.
Unaweza.
Watu wana Ameenda wamefanya ile photoshoot huko airport na wakamwambia huyu msichana tulimpeleka, huyu kijana pia tumempeleka, hawa walienda watano.
Inakubalika.
Kijana ameconfuse, ameona ni ukweli. As long as we sasa hizo hebu nitamuitisha hizo video za alitumiwa because kuna kitu nilisense. Only two bags among the five, hao watu wote wamerekodiwa, kuna bag mbili zinakaa like ni common hizo colors. Hapo ndipo nilishangaa. Sasa si concentrate, mimi siku concentrate huko, so hii ikakuwa ni sawa. Kama amekupea share wanapeleka watu so mimi nilimwambia hivi, kama agent amekwambia ni mwezi moja, so wewe jipatie miezi 2. So kama utaitiwa kibarua ama kazi yoyote, we enda, because kibarua tu kama everything itatoka ni wewe utaachia mtu mwingine tu, hakuwezi kosa rafiki yako ama watu mnafanya nao kazi, uambie umeenda, so then waendelee na kazi, hawatashindwa kumaliza kazi yako. So hivyo ndo tuliongea, akaniambia ameenda. So alinipea picha, alinipigia sasa akienda kulipa hiyo deposit, akaenda akalipa hiyo 20K. The total ni 270K. 200, 20K registration. After that unalipa 100 ya kwenda embassy. After that hii 170 ingine unalipa after visa imetoka. After umeenda embassy sasa unakuja unaclear hizi zingine ili visa itoke, because pesa yote ulikuwa unastahili kulipa before visa itoke.
Yes.
So ikakuwa ni sawa. Nikamwambia mi ni sawa. So tukaongea na yeye, so tukaacha kuongea, mi nikamwambia I'm concentrating on something na taki shughuli, nikamwambia hata simu nyumbani nimecancel, asipigiwe apigiwi na watu, so unless kitu ikuwe emergency wewe iandike hapo, nitakuja kuona. So my brother akaenda akajaza, aka-apply visa, akalipa. So wako like every day wana chat, every day wanaongea. So alilipa hiyo pesa on December tarehe 30 ama umeona ni ngapi? Alilipa, imeandikwa hapo kwa hiyo receipt.
Kwa risiti nimeona 20,000.
Hebu angalia na nini tarehe ililipwa?
Oh, ilikuwa 13th.
Ililipwa 13, yeah. Ililipwa hiyo 13. So huyu akaenda akalipa tarehe 13. Lipa tarehe 13 hiyo pesa ya registration. Si sasa ni 21 days then offer letter inatoka.
Yes.
So akaenda akalipa hiyo 13, then akakuja sasa kungojea. So mimi January sasa ndio nilikuwa like niko free sasa kutoka around tarehe 10 hapo ndio sasa niko free. Sasa tukaongea sasa na yeye, nikamuuliza process imefika wapi, mulipata offer letter nini? Akanipigia kunipigia, tukaongea na yeye sasa, ako ile convincing pia yeye, like huyu msichana venye anamuelezea ni ukweli na anaenda na ana kitu ingine contrary na venye inaenda. So msichana akakuja akamwambia, akaniambia nge venye wameongea, nikamuuliza si mliongea 21 days ndio offer letter inatoka, si ulilipa 13 13 plus 21 days tunaongelea 34 34, that means by tarehe 3, 4, 5 January hiyo nini inastahili kuwa imetoka. What happened?
Yes.
Nikamwambia nipatie namba ya huyo agent, akanipea namba. Kupigia msichana, msichana hata hana shinda, saa hiyo tunaongea vizuri, so mambo iko aje? Mi nikaenda sasa, hata mi ni client, nataka kujua mambo ya hii kazi. Nikamuuliza inaenda aje, inatoka aje, akaniambia ni 21 days. So shida ilitokea after nimemuuliza 21 days na mtu aliregister 13, leo ni tarehe 10. Mbona haijatoka? Msichana alikuja akaniambia yeye ni 21 working days na wacha anicountie hizo 21 working days kwa anji because hawafanyangi kazi Friday, Saturday na Sunday, so nikauntiwe 21 days. So nikamwambia ni sawa, haya nikauntie, niambie itaisha lini. So mimi nikakata simu nikategea Kutegea akaniambia anavua nguo anaanika ako juu, nitegea amalize ile kazi anafanya ataenda kunikauntia. Hiyo siku ikaisha, keshowe kesho kutwa. Bado sijatumia working days ni ngapi? Kesho kutwa, like kesho kutwa sasa nikampigia, tukaongea naye sasa nikamuuliza kwani 21 days ziko aje? Akaniambia like huyo alilipa 13, tulikuwa tunafunga anga 16 ndio tulikuwa tunaenda Christmas, so hizo hatuta count. Nikamuuliza mlikuja kufungua nini lini? Mlikuja kufungua ofisi lini? Akaniambia tarehe 3 Januari. So hizo siku zote kutoka 16 mpaka tarehe 3 Januari hamjakuwa mkifanya kazi? Akaniambia ni eh. Haya, ni sawa. So kutoka tarehe 3 sahii tuko tarehe 10, bado hakuna dalili? Akaniambia hapana. Ah, ni sawa. So nikanyamaza, sikumuongeleshea tena because sasa working days zimekuwa si 21 days, zimekuwa sasa ni 21 working days. So ikakuja nikategea until tarehe ilikuwa 30th December, 30th January. So ndio tulipigiana na msichana sasa. Sasa saa hiyo nimeshapigia kijana nikamwambia umeibiwa pesa hapa, hakuna deal. Huyo msichana venye anaongea, kama ni ukweli wanapeleka watu Turkey kwenda kufanya hii kazi, kazi kama hii na maid na everything, huyu msichana angekuwa amepelekwa. Nikamwambia huyo boss ako na nguvu ya kupeleka huyo msichana na ampeleke. Kamuuliza kwani huyo secretary analipa pesa ngapi? Si analipa that 15,000 to 20,000. Bosi amekataa kumpeleka aende akalipwe 100K amrudishie 270,000. Hiyo ni 3 months tunaongelea. Nikamwambia hakuna kitu kama hiyo, umedanganywa. Huyo mtu anakuibia na hakuna kitu kama hiyo. Unajua hapo ndipo kijana alifunguka macho na akajua sasa ni ukweli imeibiwa. Akapigia msichana, msichana si ako na zile assurance zake 21 days. Sasa mimi nilipigia msichana hiyo 30th, sasa nilikuwa nimekasirika. Sasa tuongee man to man, mi sitaki uongo, nikamwambia nimeenda Majuu mara kadhaa, so sitaki uongo, nielezee what is going on.
Yes.
Tuliongea na yeye, nikamwambia niambie offer letter inatoka after 21 days. 21 days, mi nimeassume akuregister December, aliregister tarehe 3.
Yes.
Leo ni tarehe 30th. 21 days hazijaisha, zimeisha. Akaniambia hapana, wacha nikauntie. Nikamwambia hapana, niambie ukweli. Akaniambia sijaisha. Sasa tukaanza kusomeana. Nikamwambia kama nimekuongelesha vibaya, we pole, niambie watu anastahili kuenda lini, offer letter inastahili kutoka lini, na kazi mmepata na kampuni gani. Hey, kaniambia stop being harsh nini. Tone sasa imebadilika after amesikia nimechange. Tone yake ikabadilika, akaanza sasa kuongea like akawash. Nika cool down, nikamwambia cool down, cool down, mi niongeleshe vizuri. Nimeomba pole kama nimekuongeleshea vibaya, kama nimekutusi, kama umesikia kama nimepanda juu, pole. Tuende vizuri, tuende pole pole tu. Nikamuuliza kazi offer letter inastahili kutoka after 21 days, 21 days zimeisha. Kulingana na mimi, hata kama ni hizo working days zimeisha. So far hakuna kitu ati unaniambia ati tunaongelea 21 days, 21 working days. Tukatoka sasa kwa hizo nini, kwa days, nikamwambia kama mnapeleka watu nje, mimi nataka unipatie namba ya mtu ako nje ambaye mmepeleka nimpigie.
Yes.
Akaniambia hatuwezi peana namba za customers zile wako nje, wengine hata watakangi wajulikane. Sasa hii ananiambia hivyo, nikakumbuka huyo kijana aliniambia akienda kuregister aliambiwa asishare hii information na watu, kuna watu hawakutakiangi mazuri wa huko nyumbani. Really? Nikamuuliza ni nani ako Majuu ambaye hataki watu wakienda Majuu mahali yako? Nani ako Majuu awezi ataki like kuadvertise kusema hii kampuni yenu ni mzuri na inapeleka watu Majuu?
Exactly.
Kaniambia hapana, ni sheria za kampuni anga nini, hatuwezi kupea saa hii, lazima kwanza nipigie huyo client atuelezee nini nini. Ah, nikamwambia ni sawa.
Haya, nikamwambia turudi sasa ya mwisho. Mimi niko na swali moja tu alafu tumalizane na wewe. Kwa hiyo sasa temperature imepanda. Hey, tumeongeleshana because tuliongea like 2 hours. I wish I recorded those calls. So nikampigia sasa tukatoka hapo, nikamwambia sasa statement ya mwisho ni hii. You are not in NEA. How are you taking what people abroad? I want to know that. Mnapeleka watu majuu aje na uniambie ukweli, because hata unjui unaongea na nani. Nikamwambia unjui unaongea na nani? Niambie mnapeleka watu majuu aje kama hamko registered under NEA na mnatumia structure gani? Ni embassy gani hiyo mnaenda kwa wenyewe kwenda kuwaambia like mko na watu mnapeleka majuu na wanaona hamko registered? Msichana akaanza kuniambia hapana, anga tuko registered, ni venye barua ya kazi njakuja. Kuna watu wanatuambianga wakisearch wanatuona kwa NEA. Kuna nikamwambia hapana, hakuna, niko under NEA saa hii na nimefungua laptop yangu, amko under NEA na you are not registered. Nikamwambia kwenda kuregister kwa NEA si ati ni kitu ati tuna register tunakaa miaka 5 before tupewe. Nikamwambia maximum one month unastahili kuwa umepewa hiyo receipt. Nyinyi mliregister lini ili mkuwe hadi sahii hamjapewa? Kwani mliregister last week? Aya, so far kutoka huyu kijana alipe hii deposit, mmekaa more than one month, mbona hamjapewa barua hadi saa hii? Tukaanza kupelekana juu sasa, nikamwambia you are stealing, na kama mnapeleka watu majuu nipatie hizo namba. I want to go to that embassy nijue what type of corruption are we doing in this government that mnapeleka watu majuu without hata hiyo namba ya NEA and without registered under NEA. Hey, msichana akaona nimewaka. Akaniambia hapana, huko unanipigia simu nitusi, anga huko unanipigia uniongeleshe. Mimi niko under registered anga nini? Nikamwambia you are thieves nini. Ah, nikabandika mimi nikaacha nimemuongelesha vibaya nikamtusi. Nikamwambia nyinyi ni wezi na mnaimbia watu na kama umeimba hiyo 20K mkifikiria itawasaidia nini? Kaina so nikaachana na hivyo nikapigia kijana nikamwambia wewe ongeeni na msichana wako venye mtaongea but just know umeibiwa, just give me time, mimi nitakutafutia venye utaenda majuu, acha nitulie sasa, nijipange, nitakutafutia nijue.
Hiyo imeenda. Yeah.
So sasa hizo barua hizo sasa message umeona nimekutumia sasa ndizo waliongea, alikuwa anamtumia juzi. Because sasa kijana like aliacha kuongea na yeye msichana venye alikuwa anapiga frequently because alimpigia akamuuliza unajua so and so. Kijana akamwambia eh. Kijana akamuuliza kwani kuna shida? Msichana akamwambia hapana, hakuna shida. Kijana akanyamaza akaachana na yeye. Hakumuongelesha tena. So hawajakuwa wakiongea. So aliongea juzi after ameona kijana akipost kijana, sijui kijana alikuwa amepost nini, msichana sasa akampigia akamwambia by March offer letter inaweza kuwa imetoka. Sasa angalia kutoka tarehe 13 tunaongelea by March offer letter itakuwa imetoka. Tulikuwa tunaongelea 21 working days ama ni 3 months, 4 months, hii hata ni 4 months tunaongelea na wewe. So akaanza kijana akasikia amejam. Sasa hizo conversation umeona nimekutumia hapo, wakaanza kutusiana, nirudishie 20K yangu. Msichana statement ya mwisho akamwambia au kulipa pesa kwangu, ulilipa kwa Macman. Sio?
Nimeona. Hivyo ndio alitokwa.
Sasa hivyo ndio alitoka, akamwambia tu although ingine nilikuwa nimeambia kijana zamani, hiyo pesa ilienda, wewe kubali venye mtu anaibiangwa, venye unaweza kuwa ulikuwa umetembea nayo ikasanywa kwa mfuko, wewe kubali hiyo imeenda, wewe wacha tu kaa chini, nitajua venye utaenda majuu kama unataka kwenda.
Sawa, ni hata tu post watu wajue kuhusu hiyo Macman na pia watu wakuwe wajanja. Hopefully watakuwa wanaangalia hizi vitu, wanafanya research before applying for such jobs with such agencies.
Yeah, we need to do research. Actually, what I tell the members na other people ni as long as kampuni haiko registered under NEA, usiende, usiregister, usitoe hata shilingi moja. Second, offer letter is not Offer letter ni kitu hata wewe TWD nikikwambia uniprintie unaweza print. You just need to go to the internet na unatoa offer letter, si assurance ya kazi. Hata usiassure na usitoe shilingi yako kwa mfuko juu ya kitu inaitwa offer letter. That kama mtu amewahi kuwa na casualty hata kidogo, usikubali kwenda kwake. We have so many good agents. We have also people that are there wako huko majuu wanaweza kukuitia kazi au wenyewe through the bosses.
Yes, na hata ukiona ziko registered under NEA, enda uangalie license yao ina last how long.
I've seen people going
Hizo license zimebakisha mwezi 2, mwezi 1, avoid.
Avoid them. So mambo iko hivyo, Wakenya tukue tujanjaruke, tusiibiwe, but MACMA ni wezi, total thieves. Waambiwe they are total thieves, total ones. Na wakijua umejua hao ni wezi, wanakutusi. Huyu msichana aliongea vibaya. I hope umesikia hata hiyo conversation venye ameongea na hata hiyo recording venye alikuja kumjibu. So they are total thieves. Waambiwe watu wakuwe careful.
Sawa sawa. Asante sana bro. Nice time.
Nice time too.
Ah.